Tuko kwenye utaratibu wa kutoa elimu kwa walipa kodi na hususan katika makundi mbalimbali ya walipa kodi. Na katika jukumu letu la kutoa elimu kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla, tumeanzisha club za kodi au tax club kwenye shule za sekondari, na nia ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na uelewa wa masuala mbalimbali ya kodi ili baada ya kumaliza masomo yao wawe ni wawakilishi wazuri katika sehemu ambazo wanaenda, lakini vile vile tunategemea watakuwa ni walipa kodi wa baadaye, lakini vile vile ndio watakuwa wasimamiaji wa kodi katika ofisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo mojawapo ya jukumu la TRA ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata elimu ya kutosha katika masuala ya kodi ili baadaye waje kuwa walipa kodi wazuri na ile kupunguza kukimbia kodi au kulipa kodi kwa kificho, lakini vile vile watakuwa ni walimu wazuri katika masuala mbalimbali ya kodi. Kulingana na mpango wa mwaka mzima katika masuala ya kodi, huwa kila mwaka tunakuwa na shule karibu 6. Kwa hiyo ni katika wilaya zote za mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo labda kipindi cha miezi mitatu ya kwanza tutapitia shule labda 2 katika labda wilaya ya Songea, baadaye tena tutaenda Mbinga shule 2, hivyo hivyo tunakuwa tuna rotate katika wilaya zote. Tunahakikisha kwamba kila mwaka tunakuwa tunafikia angalau shule 6. Lakini vile vile na vijana wenyewe wakiwa huwa wanakuja kufanya project, kama leo utakuta wako hapa kwa ajili ya kufanya project katika masomo yao. Kwa hiyo kama project yao inahusu masuala ya kodi, basi wanakuja TRA na sisi tunaweza kuwapa elimu. Au nia yetu kubwa ni kwamba hawa vijana tukishawapa elimu ya kodi, tunategemea watakuwa ni wawakilishi wetu wazuri katika kupeleka taarifa nini katika maeneo yao wanapoishi, kwa wazazi wao. Tunajua ndugu zao wanafanya biashara, kwa wao kuna baadhi ya masuala ambao hata ndugu yake akimuuliza kuhusu masuala ya kodi itakuwa rahisi kumjibu kwa kuwa amepata elimu kutoka TRA. Lakini vile vile tunavyosema kwamba watakuwa ni walipa kodi wa baadaye. Kwa hiyo yale majibu ambao wanakuwa nayo kwa watu wengine ambao sio sahihi, wao watakuwa tayari wameshayapata na ule ulipaji kodi wa hiari utakuwa mkubwa. Wito wangu ni kwamba wafanyabiashara na walipa kodi wote tutekeleze matakwa ya kisheria. Kwamba wewe kama ni mfanyabiashara na unatakiwa ununue mashine kwa ajili ya kutoa risiti za mashine, basi nunua EFD. Na tunajua kwamba wale ambao wanataka kutumia EFD ni kuanzia milioni 14 na kuendelea, mauzo ya milioni 14 na kuendelea. Lakini vile vile kama wewe hujafikia kiwango cha kutumia EFD, toa risiti ya mkono. Kwa hiyo risiti zote hizi zina sifa sawa. Sema tu hii inatoka kwa mashine na hii inatoka kwa mkono. Lakini kama una sifa ya kutumia EFD, basi nunua EFD. Lakini kwa upande wa sisi wanunuzi, wananchi sasa, unapoenda kununua bidhaa lazima udai risiti. Na ili kutekeleza takwa hili kuna adhabu kwamba mwananchi usipodai risiti adhabu yake ni kuanzia 30,000 mpaka milioni 1.5. Na mfanyabiashara usipotoa risiti ni milioni 3 mpaka milioni 4.5. Kwa hiyo sasa hizi adhabu zipo, lakini nia ya serikali sio kutoza adhabu, ni kwamba watu waweze kutekeleza sheria, watumie EFD ili mapato ya serikali yasipotee.
Leo tumekuja hapa, tulikuwa na project ambayo inahusu matatizo yanayoikumba TRA katika ukusanyaji wa kodi. Ili tumekuwa tukilifikiria kwa muda, kwa sababu katika maisha ya sasa katika Tanzania hii ya viwanda huwa mheshimiwa anasisitiza sana kuhusu swala la kodi. Tukajaribu kufuatilia hivi umuhimu wa kodi ni nini na ni procedure gani ambazo zinatumika katika kukusanya hizo kodi. Tukaja kukuta kwamba ina faida nyingi sana, japo huwa wananchi huwa tunalegalega katika kutoa hizi kodi. Ikabidi tukaamua basi ngoja tujaribu kuchukua nafasi hii, tuje tuende wizarani moja kwa moja tukapate elimu zaidi juu ya nini ya kodi. Sasa tumefika hapa, bahati nzuri tumepokelewa vizuri. Yaani sikutarajia mapokezi kama haya. Nashukuru sana na Mheshimiwa Katiti ametupokea vizuri. Tumepata elimu. Of course elimu hii ni muhimu kwa sababu maendeleo yote yanayofanyika katika hii nchi yanategemea kodi. Yaani sisi ndio kodi, na hiyo kodi ndio inayofanya nchi inaendelea kuna nini? Kama sasa hivi tunavyoona Tanzania imefika kwenye uchumi wa kati. Yaani jitihada zote hizo ni kutokana na nini? Utoaji wa kodi umekuwa ni mkubwa na wananchi tunazidi kurespond kila siku, utoaji wa kodi unazidi kuongezeka. Na hapa ndipo tunapokuja kuona sasa hizi Magufuli amekuja ameemphasize uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda hautoweza kuendelea kwa kama sisi hatutofanya, hatutotoa kodi. Hizo kodi ndio za muhimu. Hizo kodi ndio zinazotumika mpaka sasa. Mheshimiwa Rais pale ameanzisha, anatengeneza nini? Umeme wa gredi ya taifa. Mpaka sasa shuleni kwetu pale Songea Boys, wakati mimi naenda na nipo form 5 kabla sijaja, ile nafika kwanza kabla akaniambia yani hiyo shule isi ni shule yani kwanza ya zamani imechakaa sana. Lakini nilipofika nikaanza kustaajabu, au zimekuwa ofisi za serikali siku hizi imekuwaje? Nikakuta ni shule moja nzuri, very neat, yani panapendeza. Lakini haya yote ni matokeo ya zile kodi ambazo sisi tunatoa. Wazazi wetu wanapenda sisi tusome. Lakini je, tutasomaje katika mazingira ambayo hayaendani na sisi?
Basi kumbe ni muhimu wao watoe kodi ili waende wakafanye nini, wakarabati hizo shule. Ila bila ya hivyo hakika hatutaweza kufika sehemu. Kingine nazidi kushauri wazazi wetu, walezi wetu nyumbani, wakubwa kwetu, wakubwa kwa wadogo, watoe kodi.
Na tumepata nafasi hii kuja taasisi ya TRA kwa ajili ya kufanya project kuhusu mahsusi na kazi za TRA. Kama sisi tumeweza kuweza kujua je, ni kazi zipi, je, na njia zipi ambazo TRA wanaweza kufikia katika hatua moja au nyingine ili kusudi kusaidia maendeleo katika nchi. Moja kwa moja naweza kusema kwamba kwa kweli maendeleo ambayo tumeweza kupokea na namna ambazo umeweza kutuelezea zinaonyesha ni sahihi, dhahiri na shahiri kwamba TRA unasaidia nchi na jumla na maendeleo pamoja na huduma za kijamii kwa ujumla. Kingine naweza kusema kwamba kwa kweli Watanzania na watu kwa ujumla tutoe ushirikiano katika hili kwa sababu ndio msingi wa maendeleo yetu kwa ujumla. Kwa sababu inasaidia katika hata elimu zetu tukiwa mashuleni, katika afya, katika ujenzi wa taifa kwa ujumla. Hasa zinasaidia katika ujenzi wa barabara na miundombinu mingine ambayo ni muhimu zaidi. Kingine zaidi, katika hata sisi ambao ni wanafunzi, elimu hii katika kuhusu TRA na kuhusu swala la hii ni kuhusu sisi baadaye, je, itatusaidia vipi? Kwa kweli hata mimi naona kwamba na wanafunzi wenzetu pia tunashukuru kwa sababu itakuwa msaada wetu wa baadaye, na tutaweza pia kutoa elimu ipasavyo kwa wenzetu, na pia tutaweza hata majumbani kwetu tutakapokuwa tukirudi tutatoa elimu kwa wazazi, sisi tutakuwa mwongozo katika hilo. Pia itatusaidia katika maisha yetu baadaye, pengine tuweze kuwa viongozi katika hili au viongozi wakubwa wa nchi, unaona, itatusaidia zaidi.